For every U.S. citizen born after December 31st, 2024, before January 1st, 2029, the federal government will make a one-time contribution of $1,000 into a tax-deferred account that will track the overall stock market. In other words, it'll be pegged to an index that we'll pick, right, Michael? We'll pick it. We'll pick a good one. Maybe you should be the index. I'd like to have that. These kids would be very wealthy if that were the case. That would be a good idea. I think we might do that, Michael Dell. These accounts will be private property controlled by the child's guardians, and in many cases, those guardians will be the parents. We think probably the parents will be the guardians.
Wakati mswada mkubwa wa Republicans wa kupunguza ushuru na matumizi ukipitia kwenye Senate, Rais Donald Trump Jumatatu alipendekeza kifungu katika hatua ambayo ingempa kila mtoto aliyezaliwa Marekani akaunti ya uwekezaji ya dola za Kimarekani 1,000 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 2. Akaunti za uwekezaji zilizokuwa zimeahirishwa kwa sababu ya kodi zitaanzishwa tena kwa jina la Trump Saving Account kwa ajili ya watoto waliozaliwa Marekani baada ya Disemba 31, 2024 na kabla ya Januari mosi, 2029 zinazojumuisha muhula wa pili wa Trump. Akaunti hizo katika kipindi cha miaka 18 ya kwanza ya mtoto zitafuatilia soko la jumla la hisa na wazazi wanaruhusiwa kuchangia hadi dola 5,000 kwa mwaka kwenye akaunti hizo, huku akaunti hizo zikidhibitiwa na walezi au wazazi wa mtoto. Mmiliki wa akaunti anapofikisha umri wa miaka 18 anaweza kutoa pesa na kutumia pesa ambazo zitatozwa ushuru kama faida ya muda mrefu ya mtaji. Kwa malengo machache, wanaweza kulipa chuo kikuu au programu ya mafunzo ya kazi, kufungua biashara ndogo au kulipa malipo ya chini kwenye nyumba ya kwanza. Ikiwa pesa itatumika kwa kitu kingine chochote, itatozwa ushuru kama mapato ya kawaida. Trump aliendeleza mpango huo kama mpango wa kuunga mkono familia za Kimarekani. Kupitia vipande mbalimbali vya video, Trump alionekana kwenye meza ya White House iliyokuwa na wakurugenzi wakuu mbalimbali. Hiyo hilo linakuja wakati ikulu ya White House ikifanya kazi na ikiangazia kile kinachoitwa mswada mmoja mkubwa mzuri wa Trump, wakati Senate inafanyia kazi kwa kujaribu kupitisha mswada wa bajeti na huku kukiwa na ukosoaji mkali kutoka kwa Elon Musk wiki iliyopita. Hizi ni ripoti kimataifa na hii ni Ayo TV.